Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie deni zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin. Tuko katika masala ya kuelezea swala ya Ijumaa. Sasa tuingie katika kueleza sharuti ya ile Ijumaa yenyewe. Tumejua ni nani ambaye kwamba analazimiwa kuswali Juma, na ni yupi ambaye kwamba akiswali swala itasihi, na ni yupi ambaye kwamba hata akiswali swala haisihi, na ni yupi yuwafaa akitaka aweza kuswali Ijumaa, asipotaka aweza akaswali ya dhuhuri. Ila nipende nitanabahishe kitu kimoja. Yoyote yule ambaye kwamba ana udhuru wa kisharia kuwa afaa kutoswali swala ya Ijumaa, lakini wakataka kuswali sehemu ambayo kwamba yaswaliwa Ijumaa, si uzuri kuidhihirisha ile swala yao ya jamaa ya dhuhuri. Mathalan, wageni wasafiri wamekuja hapa siku ya Ijumaa, watu 10, 20, 30, 40 wamekuja na shughuli zao, watarudi zao. Siku ile ya Ijumaa wao si lazima wao waswali Ijumaa, wakasema sisi tunataka tuswali ya dhuhuri, na dhuhuri tunataka tuswali jamaa. Na pangine ya dhuhuri yenyewe kwa kuwa wao ni wasafiri wataswali raka ngapi? Mbili. Ni uzuri waswali ile hali ya kuificha ile swala, wasidhihirishe mbele za watu. Ah, sisi wasafiri, hata kama msafiri sawa ni jamaa au ni wewe peke yako utaingia msikitini uswali uende zako, la, kwa sababu usije ukampa mtu kukutuhumu. Wajua Uislamu ulipokuwa ni dini nzuri, haifai sisi kudhaniana, na haifai na wewe kuwafungulia watu mlango wa kukufanyia nini? Kukudhania. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ittaqu mawaqifa shubah, kimbia sehemu ya kutuhumika, kimbia sehemu ya kudhaniwa. Sasa wewe uje siku ya Ijumaa, watu wangojea swala ya Ijumaa, wewe uingie ni ati ni mgeni, Allahu akbar, swali raka mbili kisha hoyo uende zako. Wataka watu wakufasiri vipi? Sema vipi yule bwana yuwapinga swala ya Ijumaa, si ndio itakaokuwa? Alowasababisha watu mpaka kutuhumu ni nani? Ni wewe mwenyewe. Mfano mwingine nikwambie, wewe na ukhti yako Au wewe na mkeo, au wewe na mamako, musimame kwenye kitotoro, kichochoro. Wataka watu wakuseme vipi? Fulani leo watia mistari pale, nyinyi kutuhumu watu tu. Na wewe usijiweke sehemu ya kutuhumiwa. Kwa nini wewe uwasababishie watu tuhuma? Sisi twakwambia wewe Muislamu usimtuhumu mtu, sema yule ni ndugu yake, yule mamake, yule ni dadake, yule ni mke wake. Lakini na wewe pia jiweke sehemu ambayo kwamba haitowafanya watu wawe ndio sababu ya kukufanya nini? Kukutuhumu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa wataka kuswali, wewe una udhuru na udhuru wako umefichika, watu hawezi kujua wewe ni mgeni. Mathalan kama hapa Shibu, tutajuaje huyu ni mwenyeji na huyu ni mgeni? Kila siku kila swala kuna wapya wapya waja wakaswali, hatujui huyu ukaa wapi wala huyu ukaa wapi. Kwa hiyo usifanye jambo ukasababisha watu waweze kuanza kufikiria fikra nyingi nyingi, huyu ana vita na imamu, mbona huyu hataki kumfuata imamu wetu, ameswali ameenda zake. La. Sasa hili juma mpaka kuitwa Ijumaa, mpaka kufaa ili sisi tuswali Ijumaa, pia kuna sharti zake. Tumeelezea sharuti za wewe mwenye kuswali, sasa twakuelezea sharti ya ile Ijumaa yenyewe. Moja katika sharuti ya Ijumaa ni lazima ile swala ya Ijumaa iswaliwe fi khittatil balad, iwe ni ndani ya mji. Hatufai sisi twende tukaseme Ijumaa watu ni wingi, twendeni airport. Airport ni nje ya mji. Au tuseme twendeni wapi kule upande nyingine, Mombasa, mimi sehemu nyingine sizijui. Almuhimu najua hiyo ya airport si hapa. Haifai sehemu ikiwa yaitwa ni nje ya mji, haifai kuwa ile sehemu ndio itaswaliwa swala ya Ijumaa. Lazima Ijumaa iwe ni ndani ya mji. Ikiwa hakuna sehemu ya kuweza kuswaliwa Ijumaa ila nje ya mji, hakutoswaliwa Ijumaa. Lazima ile Ijumaa iwe ni ndani ya mji. Kadhalika sharuti ya kuwa ile swala ya Ijumaa itaitwa ni swala ya Ijumaa, antusalla jamaatan. Hatufai khatibu aje akhutubu akimaliza aseme haya, kila mmoja rabi rabi nafusi, yani kila mmoja swalini kivyenu. Msikiti tele tumejaa, lakini kila mmoja aswali kivyake. Lazima tuswali jamaa kwa namna ambao kwamba wastahiki wale jamaa kuitwa hini ni jamaa ya Ijumaa. Tutakuja kuelezea ni watu wangapi wakubaliwa wao kuambiwa hawa ndio jamaa ya kufaa kuswali swala ya Ijumaa. Manake swala ya jamaa ya kawaida, swala ya jamaa ya kawaida isokuwa Ijumaa, sikiliza vizuri hapo. Swala ya jamaa isokuwa Ijumaa, imamun wa maamum, wewe na imamu huitwa ni jamaa. Kila ikizidi ni bora zaidi. Lakini lau mtu akaswali yeye na mwenzake tu, hii itaitwa ni swala ya jamaa. Lakini kwenye swala ya Ijumaa kuna sharti, kuna limiti fulani mpaka ipatikane ndio hii swala iitwe ndio ifae kuswaliwa swala ya Ijumaa. Kukipungua ile idadi hamuwezi kuswali jamaa. Kwa hiyo ni lazima kuanzia mwanzo mpaka kupiga salamu tuhakikishe wameswali ile idadi itakiwao. Kwa mfano, imamu amefunga swala Allahu akbar, na watu Allahu akbar wakafunga swala. Sisemi na watu wakatoa sauti, manake kuna mambo sisi hufanya ni mila, si sunna, ni mila. Nikupe mfano, swala ya janaiza, imamu akisema Allahu akbar, utasikia na watu Allahu akbar. Mmeipokea wapi?
Ukimuuliza mtu umeipokea wapi kwamba imamu akisema Allahu Akbar na nyinyi toeni sauti Allahu Akbar. Swala ya Idi, si tukiswali Idi imamu Allahu Akbar na watu Allah, tena hutaba yale yale mahadhi ya imamu. La imamu Allahu Akbar na watu Allahu Akbar. Hii haikupokewa, lakini Allah twendeni. Yaani watu wameitukua ndio kama ni ibada na sio, haikupokewa. Hii ni kwamba swala ya Idi au swala ya janaeza maamuma hutoa sauti. Hakuna swala maamuma hutoa sauti. Haa. Imamu akisema Allahu Akbar, nyinyi kila mmoja siri siri Allah. Swala ya Idi Allahu Akbar na nyinyi Allahu Akbar. Lakini utasikia msikiti mzima tena ukipambana na vijana ndio twende Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa sababu mutadawil baina nas, watu wameitukua imekuwa mpaka kama ni ibada. La, hii sio ilivyopokewa. Sasa swala ya Ijumaa imamu ameingia kibulani Allahu Akbar, na maamuma wakafunga swala nyuma yake. Kishtuka kumetokea la kutokea, labda kumeingia shoti, watu wamekula kona, si ndio iwavo? Watu wamefanya nini? Wamekula kona. Nakumbuka kiswa mwaka ule Maka kulitokea zile zilzala za kuanguka krini, kukatokea na zilzala kule kuua na watu. Tulikuwa kwenye swala ya alfajiri twaswali haramu ya Maka, kuna yale madude yale ya kuzuilia watu yale yamepangwa namna hii, yakaja yakaanguka baba, na watu walikuwa kwenye sijida, watu walikula nduki. Sasa kuna mwenzangu amekaa uswali na mimi nikamzuia, basi alinipiga mkono, kimaliza kamwambia, wewe ikiwa hucha kufa ndani ya swala ulikuwa unataka ufe wapi wewe? Wewe bahati ni ukifa ndani ya swala kwenye sijida ndani ya haramu ya Maka, uhela wewe, naambia wewe ni wapi pengine umepangia wewe ndio ukafe? Sasa watu wamekuwa roho zao waoga. Yaani hapa msikitini kukilia shoti, wa kwanza atakuwa ni imamu, imamu ndo atasikilia mlangoni mwanzo. Mtauliza ulitoka vipi? Sasa kwa mfano namna hiyo, imamu yuwaswalisha, mekhutubu mashallah, sikiti tele, mefunga swala watu wote Allahu Akbar, husoma alhamdu, kishtuka watu nduki, msikiti umebakia imamu pengine na angojeao kufunga mlango, takuwa hakuna juma. Kwa sababu gani? Haikuswaliwa jamaa, haikuswaliwa jamaa. Kwa hiyo sharti yake ni lazima ipatikane jamaa kuanzia mwanzo wa takbiratul ihrami, kupatikane jamaa, iswaliwe jamaa. Yule imamu akifunga swala raka nzima ile kuwe kuna na watu nyuma. Mfano mwingine, wajua kwenye fikihi kuna kaida wasema wameitukwa kwenye mantiki, la yalzamu tasawuru shay'i wuqu'uhu, si lazima ukipiga mfano upatikane, lakini kwenye fikihi ni lazima upige mifano. Si lazima mfano kwamba uwezekane uwe msikitini kutokee shoti watu wakimbia, lakini nakupa ni mfano. Wajua kuna masala mengi hatuelezeani, ndipo pale kutokea hapo matatizo huwa hatujui suluhisho ni lipi. Lakini tungekuwa twapeana mifano, ikitokea hivi tufanye hivi, fanyika hivi, fanyika hivi, ingekuwa kazi sahali. Imamu mekhutubu, memaliza kuhutubu, maamuma wameingia kwenye swala, Allahu akbar, ile imamu kurukuu, Allahu akbar, kila maamuma anayerukuu fyu, sio mmefahamu hapa? Kila maamuma anayerukuu fyu, yani hutoa upepo, hutokwa na riah mwe mwe. Sasa watu mwanzo watakuwa huangaliana, nani huyu, nani huyu, nani? Nakumbuka kisa siku moja tulikuwa tukiswali na mtu mzima. Ule mtu mzima alitokuwa na riahi ya nguvu. Sasa kulikuwa kwa sisi vijana, kana nyinyi vijana wateni kukosa adabu, na alikuwa yeye mwenyewe akataka kujistiri.
Na wale vijana kwa kuna wengine wakorofi, ni wewe babu. Sasa wele kurukutu maamuma ile idadi itakiwao, tuseme idadi itakiwao ni 40. Katika wale 40 mmoja akatangukiwa na udhu kabla hajarukuu. Ina maana imamu atakuwa ameswali na idadi ambayo kwamba iko ngapi? Less. Tuko nakupa mfano, sijaja kukuelezea idadi itakiwao ni ngapi, lakini nakupa mfano. Tuseme idadi ambayo kwamba yatakiwa katika swala ya Ijumaa wasipungue watu wangapi? Muko na mimi? Idadi itakiwao isipungue kwa mfano ni watu wangapi? 40. Nitakuja nikuelezee idadi watu 40. Imamu amefunga swala na watu 40. Yaani maamuma 39 pamoja na yeye ni wangapi? Pamoja na yeye 40. Ha? Asiwe imamu huyu kama Juha. Juha siku moja alinunua punda 100, akampanda mmoja, kisha akihesabu akakuta 99, akishuka hukuta 100, akipanda hukuta 99. Akanena afadhali kushuka upate 100 kuliko kupanda upate 99. Sasa imamu asije akahesabu watu, yeye asijihesabu 39, na wewe moja mbili, yeye hajihesabu. Pamoja na yeye kutimiza idadi wawe wangapi? 40. Akafunga swala uzuri imamu. Imamu aliporukuu, mmoja wa katika wale anao ulikuwa ushishiwe na riahi kweli, ile kuinama, Mungu akaita afuani. Kwa hiyo imamu amerukuu na watu wangapi? Mkinijibu ndo huyu muko hai. 30 na ngapi? 9. 39. Yeye amerukuu pamoja na watu 38, yani pamoja na yeye imekuwa ngapi? 39. Wamekamilika idadi. Kwa hiyo imamu hapa hafai kuendelea Ijumaa kwa sababu juma halikufika idadi. Sasa lakini imamu atajuaje hapo sasa kwamba huko kuna mmoja ameachia mzigo? Lazima haitosihi. Sharuti ya ile juma kusihi ni lazima liwe jamaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuko imamu ameswali na watu, tumesema watu ni wangapi? Watu ni wangapi? 40. Amefunga nao swala, mashallah, wamekwenda vizuri. Imamu akapiga salamu mmoja mmoja, naye salamu alaikum, salamu alaikum, salam wa 30, 35, 36, 37, 38, 39. Wale wameondoka, ule bwana mwenyewe uendelea na dua zake. Yafaa haifai? Yafaa haifai? Imamu akipiga salamu lazima nayo piga salamu? Ha, endelea na dua. Mesoma Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, mesoma tayyibul asma'i ndani ya swala, mesoma madua, mesoma, lakini mwisho wa kuisha ataka hayapiga salamu ha? Mefanya nini? Metangukiwa na yeye bado umo ndani ya nini? Kwa hiyo imebainika wale waloswali wameswali watu wangapi? 30 na ngapi? Hawana juma. Wenyewe ukwambia kuna mtu mevundikiwa na swala msikitini akawavundia swala walo majumbani. Wengine ukipata mtu akakuuliza ni mtu gani huvundikiwa na swala yeye uko msikitini akawavundia swala walioko majumbani, sema ni mtu alikuwa wameswali Ijumaa na idadi ya kukamilika ni yeye. Yeye amebaki ndani ya swala, wendani wake wametoka wamemaliza, yeye hakumaliza swala akavundikiwa na udhu. Alipovundikiwa na udhu, maana na wale wamewavundia ile Ijumaa. Sasa na wale lazima aende hodi hodi, wewe ulikuwa uko msikitini swali ya dhuhuri. Tumefahamu hapa masala. Wajua mimi niko katika kukuelezea kwamba lazima ile swala ya Ijumaa iwe ni swala mwanzo mpaka mwisho, iswaliwe nini? Jamaa. Haikupatikana katika zama za Mtume swala ya Ijumaa kuswaliwa bila ya jamaa. Na jamaa lazima ipatikane idadi ya ile jamaa kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo imamu akifunga swala, tena si swala tu.
Tukisema swala ya Ijumaa ni lazima idadi, tumetoa mfano ni watu wangapi? 40. Tujalie sasa khatibu akihutubu watu walioko 10, kama kwetu tufanyikavyo, si ndio? Kwetu utaona khatibu ataanda, watu ndo hufanya nini? Hungia, hungia, na wengine hungojea haswa hutuba yanga ya kwanza bado hangojea, akianza ya pili ndo tutakwenda. Ikiwa ameanza hawajatimia ile idadi, hawana juma. Kwenye hutuba walikuwa 20, kwenye swala wakawa wangapi? Lazima kuanzia kwenye hutuba wawe idadi ya kufaa, wawe wafaa kwenye ile swala ya nini? Ya jamaa. Tutakuja sisi katika masala ya hutuba tuelezee umuhimu wa hutuba ambao kwamba ni kiegezo kikubwa kwa sisi Waislamu. Hutuba ya Ijumaa hatuna umuhimu nao. Tukiingia masala ya hutuba tutaelezea. Kwa hiyo swala ya jamaa tukisema antusalla jamaa ni kwamba ile Ijumaa ipatikane jamaa kuanzia wakati wa nini? Wa khutba zile mbili, kuanzia mwanzo wa zile khutba. Mathalan hapa Shibu tumezoea kuna khutba za Kiswahili tini, kisha kuna khutba ya Kiarabu. Ile ile inaohutubiwa kwenye mimbari ndiyo khutba, kwa sababu hii ya tini mara nyingi huhutubiwa pengine na wakati bado, kwa sababu ile ya kuwapata watu kuwapa translation itakao kuhutubiwa ni hii leo. Ili haya uyasikiao yatanenwa Kiarabu, ukisikia ule hunena Kiarabu wene na ni yale alonambia. Pangine sengine tini kumenenwa mengine na kule yu Mwarabu menena mengine, lakini wakasema mashallah khutba zimfanana, kumbe mengine. Ala kulli hal khutba ni ile. Kwa hiyo wakati pale khatibu ameanza ataka kuhutubu zile khutba mbili, lazima ile idadi ipatikane. Haya, sasa tuingie hii idadi ni idadi gani? Wanazuoni wamekhtalifiana katika idadi inaolazimu katika swala ya Ijumaa. Kuna kauli zaidi ya 14. Tukisema kauli maana yake yani kuna mapokezi karibia 14. Lakini mapokezi yenye nguvu ni ya Imam Shafi alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikupokewa ameswali Juma less than 40 people, hakuwahi kuswali chini ya watu 40. Kambi ikaja ikaingiliwa hii hoja, lakini si wakati, kuna wakati watu walitoka msikitini wakamwata Mtume, hata ikateremka aya watarakuka qaima, wakabaki watu 12. Akaambia hili ni tukio lilitukia mara moja, na mara moja haipewi ada. Mara moja haipewi ada. Ada siku zote huwezi kumwambia mtu huyu ada yake saa fulani kwa mahala fulani, kumbe wewe umeona mara moja tu. Ukiuliza, bwana, mimi leo wiki nzima huja pale mbona simuoni? Mimi kuna siku moja niliwahi kumuona. Tukwambia wewe mjinga bwana. Ada ni kitu mtu ambaye kwamba yuawidu, yani cha repeat, si ndio ada? Huyu ada yake ni kunywa chai, maana yake amezoea kila saa kunywa. Lakini mtu amefanya jambo mara moja tu, huwezi kumwambia tena wewe ndio ada yako hiyo. Mwambie umeelezea makosa. Ada ni kitu ambacho kwamba chafanya nini? Chafanyika mara kwa mara. Sasa hili tukio lilitokea once katika swala zote za Ijumaa, lilitokea mara moja. Je, twaweza kuliita kwamba lilikuwa ndio ada? Kwa hiyo ada hawakupungua, lakini Imam Malik akasema maadamu mtume walipungua na akaswali nao hawa watu 12, kwa hiyo kwake yeye watu 12 yafaa kuswali Ijumaa. Kwa hiyo watu wakiwa wamefika 12 kwa kufuata madhhabu ya Imam Malik wafaa kuswali Ijumaa. Kwa kutunga madhhabu ya Imam Shafi hawafai kuswali Ijumaa. Ama Imamuna Al-A'zam Abi Hanifa, yeye hata watu watatu nasema wafaa watu watatu swalini Ijumaa, hakuna neno. Lakini kauli yenye nguvu ni hii, ni kauli Ya watu wangapi? Watu 40. Ama Imam Ahmad bin Hanbal hata si 40, lazima wawe watu 50 zaidi, watu 50 haswa. Kwa hiyo Abi Hanifa ni kidogo sana, Imam Maliki ni wasitani ngaa 12 karibia robo. Imam Shafi ni 40, Imam Ahmad bin Hanbal ni wangapi? Ni watu 50. Kadhalika an takuna kulluha fi waqti dhuhur, wa lazima sharuti ya ile Ijumaa yote iswaliwe kuanzia mwanzo, iwe ni yani pale imamu akisema Allahu Akbar, iwe ana hakika tayari ya dhuhuri imefanya nini? Imeingia. Lau na hii swala yoyote hufai kuiswali swala kabla ya wakati wake kuingia. Adhuhuri haiadhiniwa akasema ngoja nswali kabisa, bado dakika 2 tu itaadhiniwa. Haitosihi. Haitosihi ikiwa zile dakika 2 ndio alama ya kuonesha dhuhuri imeingia, haisihi. Alfajiri bado haiadhiniwa kusema itanipata ndani ya swala, haisihi. Yani hata ile hamza ya Allahu Akbar ikitangulia wakati, yani wewe umesema na mwadhini Allahu Akbar, tutakwambia mwanzo ulianza wewe kufunga swala au ulianza mwadhini kuadhini? Tukisema mwadhini waadhiniwa time ile ting, na yeye waadhini, yani wakati umeingia na yeye waadhini. Kama lau wale waadhini wa mathalan tuseme mwadhini huadhini baada ya kuingia wakati, na wewe ukafunga swala kwamba wakati umeingia lakini hakujaadhiniwa tu, hapa masala ni tofauti. Kuna wakati umeingia lakini mwenye kuadhini huchelewa kidogo. Kuna la mwenye kuadhini huadhini wakati ukiingia tu ting ting, na yeye Allahu Akbar Allahu Akbar. Wewe ukifunga swala kabla ya wakati, tutakwambia swala yako haisihi yoyote. Na swala ya Ijumaa peke yake, ama swala nyingine mimi naweza mathalan, huu sasa tulioko wakati wa swala gani? Huu sasa tulioko wakati wa swala gani? Ha? Mbona umekuwa wengine ungoja mmoja atamke huyo amenena isha, basi kuna wengine ufuata isha, wengine unena taratibu taratibu. Huu wakati tulioko wakati gani? Magharibi. Isha haiadhiniwa. Huu wakati wakati gani? Tukubaliane, huu wakati wakati gani? Magharibi. Umefunga swala ukaanza Suratul Baqara, ukarukuu, baada ukarukuu ndani ya magharibi, ha? Ukarukuu, ukainuka, swali raka pili, ukaketi tahiyatu, ukainuka, ukaswali raka tatu, ukiketi tahiyatu, ukaketi, ukaketi mpaka isha ikaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe endelea tu. Tutakwambia swala yako umeswali ndani ya magharibi, umeswali ndani ya isha, ndani ya nini? Magharibi. Umeimalizia wakati wa nini? Haina neno. Ila swala ya Ijumaa hakikisha umeianza kwenye wakati wa dhuhuri na umeimaliza ndani ya wakati. Tuko hapa? Yani lazima, si kila wakati una kuanza una na kufanya nini? Jamanini, wakati unakuingia una na wakati kufanya nini? Kutoka. Tanena sasa hivi imeingia magharibi na sasa hivi magharibi imefanya nini? Swala yoyote ukianza ndani ya wakati waruhusiwa uendelee nayo hata ikitoka ile wakati, we nenda tu, hakuna neno. Tutakwambia umeswali ndani ya wakati. Tuko vizuri hapa? Mfano mimi nimekuja magharibi, sasa magharibi bado dakika 2 tuseme kuingia wakati gani? Isha. Nikafunga swala Allahu akbar, nikasoma Fatiha, nikarukuu, Sami Allahu liman hamida. Nikisema sami Allahu liman hamida, isha, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini mimi nimeitadili kabla ya adhani au nimeitadili baada ya adhani?
Nimeitadili kabla ya kuingia wakati wa nini? Waisha. Sija sujudu, niko kwenye nimesoma Fatiha nikarukuu nikaitadili. Raka moja tutakwambia umeipata ndani ya wakati. Kuna raka ngapi zimebakia? Na zile mbili pia huvuta huku. Na zile mbili pia tutakwambia umeziswali kwenye wakati wa nini? Wa magharibi. Tuko? Na mimi nimeipata nusu raka, lakini ni raka kamili hiyo. Haijakamilika tu katika kuikamilisha kuiswali, lakini wewe uambiwa ushapata rakaa ndani ya wakati wa nini? Wa magharibi. Muko jamanini hapa? Tuko vizuri hapa? Yani mimi alasiri magharibi tena karibu. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Nkaruku. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil. Sami Allahu liman hamid. Nikisema sami Allahu liman hamida na huku muadhini wa nani muadhini? Wa magharibi. Mimi naswali swala gani? Alasiri. Nimesema sami Allahu liman hamida, tutakwambia umepata rakaa ndani ya wakati wa nini? Umepata rakaa ndani ya wakati gani? Kwa hiyo swala yote tutakwambia umeswali kwenye wakati wa nini? Lakini rakaa tatu ameziswali wakati wa magharibi, haina neno. Zile tatu pia huvutwa na hii moya huku. Tumefahamu? Lakini tahadhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ndio swala ya wanafiki. Wanafiki ungojea mpaka mwisho wakati ndio akaenda kaswali. Usifanye namna hiyo. Lakini ukiswali tutakwambia umeswali ndani ya nini? Ya wakati. Ila swala ya Ijumaa, lau swala ya Ijumaa mmeswali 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 mmeswali, hamu yapiga salamu alasiri, Allahu akbar, Allahu akbar, inukeni mukamilishe. Silikuwa maswali raka mbili, lazima muongeze raka mbili, iwe ni nini? Swala gani? Automatic itakuwa dhuhuri, kwa sababu sharti yake ni lazima iwe jamaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumefahamu vizuri hapa jamanini? Tumefahamu vizuri? Haya, na si swala tu, hata zile khutba hufai kuanza khutba, na haya ni matatizo. Misikiti mingine huanza khutba mapema. Yeye huanza khutba mapema, sio ile khutba ya Kiswahili kwa ile misikiti ambayo kwamba kisha upanda khatibu akahutubu Kiarabu. Kuna misikiti wao hutuba zao ni Kiswahili kwenda. Sawa? Mimi siko hapa kukwambia hufaa au haifai, yatakuja masala haya katika wakati wa kuzungumzia masala ya khutba, lakini nataka kukwambia wewe mwenye kuhutubu, hakikisha hutuba yako umeianza ikiwa ndani ya bakati. Tumefahamu? Yani iwe imo ndani ya wakati wa dhuhuri. Haya, sharti nyingine ya kuwa juma lafaa kuwa juma, an la yasbiqaha wala tuqarinaha jum'atun fi dhalika albalad. Kawaida sharia itakavyo, lile juma limewekwa ili kwa kuwakusanya watu, sio kwa kuwagawanya watu. Yoyote atakao kuona juma ni mgawanyiko au atakao kuweka juma kwa ajili ya mgawanyiko, hoyo ameenda kinyume na malengo na matakwa ya Uislamu. Ile juma imewekwa kazi yake ni kukusanya Waislamu, si kugawanya Waislamu. Na leo ndo majuma mingi kazi yake ni kugawanya watu. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa kawaida hairuhusiwi kisharia kupatikana juma la pili. Likipatikana, ikiwa limepatikana bila ya kuwa kuna ruhusa ya kisharia ambayo tutaielezea, sharti yake ni kwamba yasitanguliane wala yasikutane taimu moja. Sasa ni kazi, ima utangulie au uchelewe. Ukitangulia, litangulialo ndio linaofaa, lichelewalo ndio halifai. Sasa tufanye hiye sasa. Sasa itabidi kwanza tuulize hili juma mathalan, jamanini, ni mifano mimi napiga, sijaelezea ndio sawa, ni mfano.
Tuseme hapa Mombasa, juma la kwanza, mimi sijui tarehe ya Mombasa, juma la kwanza au juma la kwanza ni msikiti gani hapa? Tusaidieni wajua tarehe ya Mombasa. Tunene msikiti Shibu, mfano ni nini? Ni mfano, sijawahukumia watu wa Mombasa mkasema yule ankuja juzi kutoka Lamu na leo umekuwa hujisemea tu. Mimi nasema ni mfano, sijui, ni mfano tu nimepiga. Tuseme msikiti wa kwanza ni Shibu. Tutauliza, huu msikiti wa Shibu waweza kukusanya watu wote wa Mombasa? La, haiwezi. Kwa hiyo kuna dharura kupatikane msikiti mwingine. La, kwawezekana hata hauyai, lakini kuna watu fulani hawampendi khatibu fulani, na sisi tutaweka msikiti wetu. Tutauliza, lile juma limewekwa ni kwa haja, yani kwa hitajika kuwe na juma? Sema ni ushindani, lile juma halisihi. Na ni majuma mingi jamanini, tuseme ni kweli yamewekwa kwa ajili ya ushindani. Majuma mingi yamewekwa lengo na madhumuni, tunataka tushindane, au hawa hupiga bismillahi, sisi hatutaki bismillahi, hawa hapigi bismillahi, sisi tunataka bismillahi. Yani si dharura za kisharia ambazo za kubalika. Mfano, sehemu mji umekunduka, ni mbali sasa kutoka kule tulioko sisi kuja mpaka msikiti Shibu. Kwa hiyo na kwetu kuna msikiti, tuswalini kwetu sisi, twafika idadi na wao wafika idadi. Tumefahamu hapa? Lakini la, tumejiwekea kwa kichwa chetu tu, hakuna mubarrir ya kisharia jambo ambalo kwamba lajawizisha laruhusisha sharia ya kuwa kwa hitaji sasa kupatikane msikiti mwingine. Manake mathalan hapa Mombasa kila mtaa waweza kuwekwa juma, kwa sababu kila mtaa una watu. Zamani mtaa ulikuwa hautoshi kwa sababu mtaa kila nyumba ni nyumba za tini tu, lakini leo mtaa mmoja una nyumba za mitaa 10, au sio? Kila mahala kuna flati 4 4, nyumba 10 ni nyumba ngapi hizo? Muyon. Nyumba moja ina watu wangapi? Ikiwa nyumba ni 40, nyumba 40 zitakuwa nyumba moja wewe wape watu watatu, na kuna wengine mashallah to nyumba moja ina ni hiyo subdivision nzima iko kwenye nyumba, wataka na chifu wao. Umefahamu? Sasa kwa hiyo kwa hitajika kimpangilio wa sasa kila mtaa kuwe na msikiti, lakini ilikuwa kisharia haifai kuwaka juma, yani kuasisi Ijumaa nyingine, ila iwe ni kwa sababu ambayo kwamba yaruhusisha. Ni hayo, ni mbali, imekuwa tabu. Kama hapa Shibu tunene ni kweli, kuna watu swali nde hautoshi tena uno msikiti. Kuna watu swali nde siku ya Ijumaa, ni sawa kuwaswalisha watu nde yuwa hili akhi. Sasa msikiti hautoshi. Kwa hiyo kukiwakwa msikiti mwingine kwa ajili liusri lijtimai, kuna uzito yu huku kulikuwa kuwe nafasi msikiti wa tatu, yu amkwenda kujenga madrasa nao badala kuwekwa msikiti wa tatu uweze kusaidia siku ya Ijumaa, hakuna. Sasa watu hawapati nafasi ya kutosha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba husababisha na huruhusisha kupatikane juma jengine. Tumefahamu hapa vizuri? Bila ya sababu kama hizi, iwe ni hawa tu, sisi hatutaki kuswali kwa hawa, sisi hawa hatuwapendi, sisi hawa hatuwakubali. Au iwe yule khatibu na anayeswalisha hastahiki kuswalisha, hajui kuswalisha, yani haijui ima Qur'ani yake huisoma ndivyo, yani huisoma sivyo sivyo. Manake jamanini, si kila anayejua kusoma Qur'ani ajua nguzo za swala. Swala ni swala na Qur'ani ni Qur'ani. Mimi nakubali Si hodari, yani sina sauti nzuri, sina mahadhi mazuri, lakini mlango wa swala nimeusoma vizuri, alhamdulillah. Na utapata mwingine mashallah, kijana akikusomea Qur'ani utaona raha, lakini alau akapatikana na matatizo, lau ukamsimamisha ukamuuliza masala ndani ya swala hayajui. Sasa ni muhimu aswalishao awe aijua swala. Na siku ya Ijumaa ni muhimu kuwe tutakuwa na mtu ambaye kwamba yeye ile Ijumaa ataipa haki. Ijumaa ina khutba mbili. Hizi khutba si taabudi, uje kama kasuku wewe ushike kitabu usome afahamuo haya asofahamu, iwe alofahamu asofahamu humshinda, haitakiwi. Kwa kisa kile Juhali alikwenda msikitini, imamu hutoa mawaidha, watu hulia, yeye kawa hulia zaidi. Baadaye imamu akamfuata akamwambia, bwana, nimekuona ukilia sana bwana, vipi khutba imekugusa? Asema, wajuao hulia, mimi sijua. Wale wanaofahamu wote hulia, mimi sifahamu, bidi mimi nilie zaidi. Kwa hiyo khutba ya Ijumaa si kitu kimewekwa, ni culture, ni makosa khatibu atukue khutba ya Ijumaa ni culture muhimu, wewe nenda shika kitabu basi. Ni ujumbe watakaofikishwe. Sasa tukaona huyu khatibu kila siku tukia juma lake ni kirba goji goji kirba, manake maneno ni yayo kwa yayo, umma hupotea, hauwekezi. Ijumaa imewekwa ni kuzungumza mambo yaliyoko ndani ya wiki, watanabahishwe watu wako wapi, watakiwa wapi, wende wapi, wafanya nini, wasifanye nini, wafanye nini. Iwe namna hiyo. Lakini wewe kila siku khutba yako ukia, Nabii Allah Musa alipiga simbo bahari ikapasuka, tukaokote samaki. Tupe jambo ambalo kwamba fungamanisha tukio lolote na waqii, sisi tutapata ibra gani na matukio utakayokueleza yoyote. Sasa tukaona kwamba na kuna watu ni mutaasibina, bwana msikiti wangu uno wako wa Mungu, khatibu nitamweka ule ni mtakae. Manake jamanini, tunene kweli, mtu ana factory yake hakubali asimamiwe na mtu wa kulipwa 5,000, atamtafuta mtu amlipe 300,000 400,000. Bwana, lazima nimpate mtu graduate bwana, ile ni factory, si mchezo. Afikirie mambo matezo pale. Nyumba ya Mungu atatafuta imamu wa 5,000. Jamanini, tumcheni Mungu jamanini. Matajiri watakwenda kuchomwa. Wallahi, mtu atajenga msikiti wa fakhri ya msikiti azenge khatibu 5,000, ajenge factory azenge msimamizi hawakulaiya yule mwenye kusimamia pale, meneja, azenge meneja wa 500,000. Yaani kusimamia factory yako ni bora kuliko ya Mungu. Tumcheni Mungu jamanini. Wewe ukasoma ukiombea bwana kuna fulani ule atataka mshahara mwingi, la haula wala quwwata illa billah. Kuendesha nyumba ya Mungu ufaa yoyote, aetwe mtu la yaarifu qu'uhu an bu'ihi, hata hayui kutofautisha baina alqu' na albu'. Aambiwe haya, swalisha tunawe, si muhimu kuswali, muhimu kuna imamu. La, hii ni jukumu. Ikiwa dereva huwa atakiwa awe na qualification za kisawasawa mpaka apasishwe, kwa sababu kutunga uhai wa watu. Jamanini, kutunga ibada za watu si muhimu? Uhai na ibada muhimu nini? Lao wewe siku zote ukawa utapelekwa swala poka poka, faida yake nini? Watatukua masulia kwenye shingo zao hawa matajiri. Ukiwaambia wao kwambia basi jitoleeni. Yaani wewe la Mungu wataka watu waitolee, lako wewe hutaki mtu aitolee, lako wewe walipiga kifua, haifai. Nataka kufanya uadilifu, angalau basi huyu mpe 500,000 na huyu 500,000, nena ngapi mmefanya sawa baina factory ya Mungu na factory yangu. Salala, 500,000 kwa 5,000. Ndio maimamu walipo hapo.
Na ndio wewe ukaona kijana yoyote leo ukimwambia inshallah ya Rabbi Mungu ajalie wewe ni maimamu, ha ustadh, bakia ni nyinyi tu huko kibulani, hakuna kitakao, aiwa hakina mishahara, kwa kila mmoja ataka mshahara. Na wewe maimamu akiwa yeye akiwa imamu akaenda kuposa mahali, ufanya kazi gani? Mimi niko pale msikitini na adhini. Huyu akipata ni 3,000 kwa mwezi, mambo kwenda kunika mitaa hiyo hoko. Lakini akaambia mimi bwana ndiye PS wa fulani bwana, mimi ndio Secretary General sijui ndo nani wa la haula wala kuwa PS wa Mungu, kuwa meneja wa Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba hapa matajiri wana taasubu, wametuletea imamu hastahiki kuwa imamu, tutaweka msikiti wetu. Hii ni nyumba ya Mungu bwana, wekeni watu wanaostahiki kusimamia nyumba ya Mungu. Eke watu ambao kwamba wataweza kufikisha ujumbe, weka watu ambao kwamba wataweza kuwakusanya watu, sio kuwatatawanya watu. Hapo ni moja katika sababu ya kuangalia sehemu nyingine tuweke Ijumaa letu, sababu hatupati ule ujumbe utakiwao. Au saa nyingine huweka, lakini bwana jua namna ya kuzungumza, mambo ya kugusagusa matajiri yasiweko. Maana wengine ukatazwa sisi bana, mambo ya masala mabakhili usitaje hapa msikitini, sijui matajiri hawaangalii vizuri, usitaje hapa msikitini. Sasa basi ndo wewe utoe, ndo wewe utoe. Umekuwa kiswa cha ule bwana. Bwana mmoja alikuwa akiswalisha mwenyewe msikiti, akamwambia bwana, usisome sura ndefu. Akamwambia lakini watu wenyewe wana raha bwana. Bwana, nimekwambia ni mimi, alikulipa wewe nani? Ha. Ule bwana akamwambia sawa bwana, fanya nini? Ayua tafutwa kazi. Kubidi siku hiyo isha akiswali Allahu akbar, akasoma Fatiha, akimaliza akasoma aya yenyewe yasema ata'na sadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Bas, Allahu akbar. Yani maana hii aya ya manake sisi tumewatii wale mabwanyenye wetu na wakubwa zetu wakatupoteza ndia. Akaruku. Ule bwana akanena ni vipi namna hii? Sasa aya ya pili itakayokuja, ha? Rabbana atihim dhifaini min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Raka pili akasoma aya pili ni hiyo kwamba sisi, si aya ya kwanza imesema tumewatii hao mabwanyenye wetu. Aya ya pili sasa, e Mola wape adhabu mara mbili na uwalani lana kubwa. Allahu akbar. Ule bwana akimaliza swala mwambia sikiliza, soma hata mswafu mzima. Sasa mmekuwa we tajiri huyui mambo ya swala, wataka swala pia nikufuate wewe, ngia wewe basi kibulani. Mbona ule manager umemwekea strategies kisha ukamwambia fanya kwa namna wewe ulivyosomea namna business management. Wewe wajua hukusoma. Lakini kwenye swala, kwenye misikiti mwataka muwapelekeshe. Haitakiwi. Na maimamu pia na wao watakiwa waone misimamo. Hii ni dinullah. Mtu atakupelekesha kwa namna dini haikubali, mwambie la, tukua mwenyewe msikiti wako. Umenikubali mimi kwamba mimi nakubalika katika dini, niatia niendeshe. Najua jukumu langu kwa Mola wangu. Wajiona wewe hustahiki, waambie bwana mimi sistahiki. Zengiana anastahiki. Waona wapelekeshwa namna ndivyo sivyo, waambie bwana sitoweza kuwatii nyinyi. Mimi dini yanambia nifanye kadhaa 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 kadhaa. Kadhalika katika sharuti za Ijumaa, sasa hapa twaingia an yataqaddamaha khutbatani, ni lazima ile Ijumaa itanguliwe na khutba mbili kabla ya swala. Kabla ya swala kuwe kutakuwa kutahutubiwa khutba ngapi?
Na lazima ziwe mbili, na tutakuja kuelezea sharuti za hizi hutuba mbili. Lazima hutuba zitangulie swala. Lau watu wataswali kisha kuhutubiwe haitosihi. Lau kutahutubiwa hutuba moja kuswaliwe kisha ndoo ya pili haitosihi. Kwa hiyo lazima hutuba ziwe mbili na hutuba zitangulie swala na ziwe zitaitwa ni hutuba, sio uje hapa yani hutuba ilobeba ujumbe, na ndio atakuja kutuelezea hapa. Haifai mtu kuja we ni kumsifu kiongozi tu fulani fulani, fulani ni kadhaa, kama tulivyo baadhi ya maimamu, hasa ikia siku za siasa, tukaja tukasifu watu tu. Hey, usighurike na watu, we sifu sifa, usimsifu mtu, sifu sifa, sifa kadhaa kadhaa kadhaa. Kadhalika illa, elezea illa. Huna haja kuelezea ni kiongozi fulani, elezea kiongozi ni yule ambaye kwamba atakuja awaondoshe watu uzito uliokuwa kwenye mabega yao, uzito uliokuwa kwenye maisha yao, uzito ulioko katika majenzi yao, uzito ulioko katika riziki zao. Huyu ndiye kiongozi. Lakini kiongozi ikiwa atakuja ni kuongezea uzito badala ya kuwapunguzia, hafai kuitwa kiongozi. Sijakutaja ni wewe, sijamtaja ni fulani. Umejiona ni wewe, jirekebishe. Umejiona si wewe, basi nyamaa kimya. Kwa hiyo masala ya kutukua mimbari ndiyo sehemu za kusifusifu watu haifai. Nakumbuka Bunuwasi, Abu Nuwas siku moja alikuwa kwenye mbele ya mfalume Abu Mansur, na huo Abu Nuwas alikuwa ni hodari kwa shairi, yani shairi za Kiarabu hodari, na wajua hakuna mtu ambaye kwamba hawezi kustamili kama mshairi kusikia mtu toa mashairi sivyo sivyo. Mshairi hapendi uwete mashairi kisha uite ati ni mashairi. Kwa hiyo bwana, hela angalia maneno hayana kichwa wala miguu. Sasa Bunuwasi akasikia bwana amekuja hutoa mashairi kumsifu ule kiongozi, lakini mashairi yenyewe hayana kichwa wala miguu. Bunuwasi zikampanda, bwana mashairi gani haya? Ule mfalme akaona huyu una wivu na mimi, hapendi watu wafanye nini? Wanisifu. Na yeye si kwa ajili ya yeye, ni kwa ajili mashairi hayamo, tie ndani. Bunuwasi akatiwa ndani, kaketi kama wiki mbili namna hiyo. Siku hiyo akatolewa, kuna mashairi tena atakutolewa ule mfalume. Basi ule bwana akiinuka kwanza kutoa mashairi, Bunuwasi aliinuka. Mfalme muuliza enda wapi? Ambaye enda zangu jela kabisa, sina haja ungojee mpaka uni, manake na yeye huyo ataziponda ponda. Kwa hiyo afadhali nielekee kabisa, nenda zangu jela, nenda zangu rumande mapema. Haifai jamanini, tukue khutba baada ya kuelezea mambo ya manufaa. Wewe umeketi khutba, yani mtu akitoka ukimuuliza umefahamu nini, mwambie mimi sikufahamu chochote. Sisi hata kilozungumzwa ni kitu gani? La, khatibu mwenyewe ataka awe na maandalizi, siwe kama kisa cha Ibn Daqiq al-Idi. Kuna bwana mmoja, hichi si chake lakini chafanana na yeye. Bwana mmoja alikuwa ni khatibu mzuri ndani ya mji, khatibu hodari, yani watu wako tayari watoke misikiti ya mbali waje kwake kwa ule utamu, halawa Mungu alompa, uzuri wa maneno na mpangilio wa maelezo na ufasaha wa vilima. Basi watu kawa ni gumzo mjini. Sasa mkewe, unajua tena wanawake, akisikia mume wake ni star, sio huitwa star, sio wasema nyi hamna habari, ule ni mpangia wa khutba nani? Mimi. Wewe hata darasa utoi. Sasa yeye huambia wanawake wenzake, manake wanawake pia huelezana, usikia mume wako kila wale wanawake wengine wakija, waume zetu siku hizi wakija kila mmoja husifu hutuba yako. Kwa watu uchelewa misikitini, bwana toka kwa kumsikiliza fulani bwana, ule akinena hata makurabu hutua yule msikiti akasikiliza ile hutuba, hutuba zake nzuri sana. Basi ule mke umwambia niwape habari, ile hutuba ni mtungi yao siku zote ni mimi. Haiwezekani. Mwataka niwaoneshe kwamba ni mtungi yao mimi? Kaambia tuoneshe. Mwangalieni juma hili.
Wiri kama atatoa khutba kama itoao. Wale wanawake wakarudi majumbani, kila mmoja akamwambia, bwana Izudini, mume wangu, kumbe ule shekhe lenu bwana si yeye atungao khutba, utungiwa na mkewe. Haiwezekani. Amenena na ametuambia, angaliani Ijumaa hili hatotoa khutba, khutba itakuwa ndio sio. Ule mwanamke akaketi mpaka siku ile Alhamisi, siku ya Hamisi mume wake wayua mume ametoka alfajiri, amkwenda zake kuswali, akimaliza mpita kuna kahawa, akia nyumbani, akiingia, salamu alaikum, salam, vipi mambo? Hakuna vipi mambo, kunani? Nitaka talaka yangu. Ni na yeye ayua ule mumewe hatungi khutba ila siku ya gani? Siku ya Hamisi. Sina hili wala hili, mmechoka taabani na wewe, niandikie tu talaka yangu ndre zangu. Mke wangu mche Mungu, mche wewe, mmekwambia mimi nitaka talaka, mimi sitaki mawaidha wala sitaki hayo mawaidha, katoe huko msikitini. Mimi nitakalo nitaka nini? Talaka uniandikie. Mume hazinu, hata chai hawezi kuiagizia. Medangana, metatana, meketi mpaka dhuhuri. Sasa mke wangu, hakuna hili wala hili, mmekwambia mimi hapa, mimi wewe nenda kaswali ya dhuhuri, lakini ukirudi unietee talaka. Hela mke wangu, fikiria, swali istikhara, si swali chochote, mimi nataka talaka. Mume amekwenda msikitini, adhuhuri hakurudi, alasiri hakurudiki nyumbani. Meketi mpaka usiku, akia akaona mambo yatakuwa ametulia, akia mke uketizie mlangoni, unionesha tena na huku ya mtana mpaka haya niandikia. Basi ngoja tusubiri mpaka kesho, hakuna hili wala hili. Akamtiriri mpaka ule mume, yani mpaka amechoka, akalala. Asubuhi akainuka kwenda msikitini, hana hali, taabani, yani fikra, mawazo. Kirudi msikitini hayapanga khutba, hata hayui kama ni Ijumaa. Ijumaa pia ameisahau. Meketi mke wangu sasa, yeye hungojea kuadhiniwa ya dhuhuri ende akaswali. Watu wameketi msikitini hungojea khatibu aye, khatibu hai. La nataka muulie vipi? Akia Sheikh vipi? La haula, ni Ijumaa yo. Metoka majuba huvandiani, ziemba hayafunga, sampuli sampuli, ikifika mepanda mimbari haisi hata ande wapi wala anene lipi. Menena maneno sampuli sampuli, maneno ndio sio, yani hayamo maneno hayaitwi ni khutba. Watu msikitini, kumbe kweli hupangiwa na mke wake. Ni kweli mke wake humpangia khutba. Miskini huu, kumbe ni copy paste, mkewe humwelezea, yeye ndo akaja kutuelezea. Watu wakasadiki, wakajua kwamba huyu hupangiwa na nani? Na mke. Lakini kumbe ni mke alikuwa amemkoma. Basi mke saa 10 siku ya Ijumaa wanawake watakutamana, wakia watu wote, ni bwana tumeamini bwana kwamba ni wewe. Simekwambia haangaliani Ijumaa itakayokuya, tampangia khutba haiyatolewa maisha yake. Ule mume msikitini hufikiria nitarudie nyumbani, akia magharibi mkeo humwambia sasa mke wangu mmekusamehe, lakini kwa sharti moja, nataka khutba yao waanze kuipanga kuanzia sasa. Marhaba mke wangu. Akaketi kuanzia Ijumaa, hupanga khutba ya Ijumaa itakayokuya, kapanga kipande cha khutba Ijumaa. Akia watu wakasikiliza khutba, akasema kweli mwanamke amenena, angalia mempangia sasa Ijumaa hii khutba nzuri. Sasa khutba ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah darasa litakalokuja tutakuelezea umuhimu wa khutba na namna gani yatakiwa iwe khutba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.